Haleluya. Fungua nami kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 13. Mithali sura ya 28 ule mstari wa 13. Nitasogea kidogo mstari wa 14. Una jambo kidogo unataka kutia nguvu kwenye mstari wa 20 wa 13. Biblia inasema Mithali sura ya 28 ule mstari wa 13 na wa 14, lakini hasa umelenga mstari wa 13. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mwanadamu mwenye kicho yu heri, yu heri, yu heri, amebarikiwa, yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. Bwana Yesu, nakushukuru. Sema asante kwa jioni njema ya leo ambayo imekupendeza mtumwa wako nisimame mahali hapa Bwana. Hata kama sikujua, lakini wewe ulijua hilo. Na ndio maana umenipa neema na kibali cha kuwepo mahali hapa siku ya leo. Naomba sasa wakati huu uniongoze, kanitie nguvu, na yote yasemwayo yakatoke katika moyo wako. Sitaji kusema yatokayo kwangu, bali yatokayo katika moyo wako, maana hayo ndiyo yaletayo msaada na kuponya maisha yetu, na hasa katika kipindi hiki cha kuinua maisha yetu ya kiuchumi. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, niko tayari wakati huu ili ukapate kunitumia kama ulivyopendezwa machoni pako Mfalme. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Si niseme kichwa cha ujumbe, na kiita kichwa cha ujumbe kwa sababu unaweza ukaandika ondoa dhambi. Kama tulivyoambiwa kwamba kanuni 12 za kuinua uchumi wetu. Sasa kanuni 12 za kibiblia za kuinua uchumi wako. Kwa hiyo kuna kanuni iliyotajwa ya 11 ambayo ilisema ondoa dhambi. Kwa hiyo na mimi nitazungumzia kanuni hiyo ya 11. Itatembea katika mafuta hayo ya askofu kwa kanuni hiyo hiyo aliyoisema ya ondoa dhambi. Na mstari tuliopewa au kitabu tulichopewa ni Mithali 28 mstari wa 13. Katika hali ya ufafanuzi, neno dhambi ni uasi. Hakuna maana kubwa sana ndefu yenye maelezo mengi kwa habari ya dhambi. Naposema neno dhambi, ina maana ya neno uasi au hali ya kutokuwa na mahusiano na Muumba au Mungu. Pale mahusiano yako linapotokea jambo la kuondoa mahusiano yako na Mungu aliye hai, maana wewe umetenda dhambi. Kitabu nilichokisoma, kitabu cha Mithali, mwandishi ametoa tahadhari kubwa kwa habari au kwa juu ya kufanikiwa, na tahadhari aliyoiweka katika mstari niliosoma Ni pale mwanadamu unapoamua kuificha dhambi na wakati unataka kufanikiwa katika uchumi wako. Pale unapotaka kufanikiwa katika uchumi wako na ukaamua kuificha dhambi kwenye maisha yako, mwandishi alishatupa tahadhari na alishaweka msisitizo kwamba afichaye dhambi zake hatofanikiwa. Tuliambiwa kwamba neno la Mungu lina pande mbili, baraka na laana. Na tukaambiwa kwamba tuitii neno la Mungu. Kwa kanuni mojawapo tuliambiwa ni kulitii neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo kama neno la Mungu inasema ndivyo itakavyokuwa na ndivyo ilivyo. Hapo hakuna mjadala kwamba unataka kufanikiwa katika hali ya kiuchumi kwenye maisha yako, ondoa dhambi. Na akasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa. Wakati naandika nikasema, au nikakumbuka nikasema, kumbuka hapa sio kama kule tunapoenda kwenye ujasiriamali. Unajua kwenye ujasiriamali kuna kanuni wanafundisha huko kwa mambo ya ujasiriamali. Lakini kumbuka huku tumeambiwa kanuni 12 za kibiblia. Maana yake ni kwamba yoyote anayetaka kufanikiwa au anataka kuinua uchumi wake kimungu, ndio tafsiri yake. Unayetaka kuinua au kuinuliwa uchumi wako kimungu, haya ndiyo yatupasayo. Inawezekana moja ukawa nayo, mbili ukawa nayo, tatu ukawa nayo, nne ukawa nayo, tano ukawa nayo, sita ukawa nayo, saba ukawa nayo, nane ukawa nayo, tisa ukawa nayo, 10 ukawa nayo, 11 ukawa una, au 11 ukawa nayo, 12 ukawa una. Kwa hiyo ndio maana hizi kanuni pitia, au na mimi nipitie, kwamba inawezekana katika hali ya kiuchumi, katika hali ya kuinuka kwa uchumi wangu, niko na sehemu nina tatizo, nina shida, ili wasije wengine wakatendewa, wengine wakainuliwa, wewe ukakaa kwenye tatizo, ukakaa kwenye hali mbaya ya kiuchumi. Ndio maana yake. Kwa hiyo ni kanuni za kibiblia. Au unataka kufanikiwa kimungu ndani ya kanisa la Mungu, sio kule duniani. Kule ziko njia nyingi za kufanikiwa, za kupata utajiri, za kupata uchumi. Ziko kanuni nyingi sana kule, ni pamoja na kutoa kafara. Lakini tunaposema kimungu, lazima neno la Mungu linavyosema. Sasa wakati nazungumza habari za kuondoa dhambi au maandiko niliyosoma, kuna mambo kama manne matano nimeandika ya muhimu sana, mambo ya muhimu ya kutambua kabla sijaenda kwenye kusudi la ujumbe wangu siku ya leo. Yapo mambo ya muhimu sana ya kufahamu. Jambo la kwanza ni la wewe kufahamu kwamba ni muhimu kutambua kuwa dhambi ndiyo chanzo cha kupoteza hali ya uchumi katika maisha yako. Dhambi ndiyo chanzo cha kwanza cha mwanadamu kupoteza hali ya uchumi katika maisha yako. Dhambi. Fahamu hilo kwa tafsiri nyepesi ya kwamba tangu mwanzo haikuwa hivyo. Dhambi ilipoingia katika bustani ya Eden, ndio ilikuwa mlango wa kutengeneza hali mbaya ya kiuchumi katika maisha ya mwanadamu. Ndio tunaona Mungu anatamka neno juu ya mwanadamu kwamba sasa utakula kwa jasho. Maana yake mwanaume utakula kwa jasho, utataabika, utatafuta tena kwa nguvu. Kwa hiyo dhambi lazima utambue kwamba ndicho chanzo cha kupoteza hali ya kiuchumi katika maisha ya mwanadamu. Jambo la pili, hali ya kujificha baada ya kutenda dhambi huwa inaendelea. Pata kitu tofauti leo wakati nasoma hapa. Kwani mwandishi wa Mithali anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa? Maana yake ni kwamba hali ya kujificha kwa sababu ya dhambi huwa inaendelea katika Katika maisha ya mwanadamu. Na kwa nini? Kwa hiyo la kwanza, la pili nikasema hali ya kujificha baada ya kutenda dhambi huwa inaendelea. Kwa nini? Ili muhusika uendelee kutenda dhambi. Nilienda kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wa 8. Naomba ni usome huo mstari. Mwanzo sura 3 ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu asiwaone. Niliposoma hilo neno leo, kasikia burudani, yani chicha tofauti ndani yangu. Yani kumbe Adamu na Eva baada ya dhambi kutenda katika maisha yao, pamoja na kutafuta mambo ya kujifunika, lakini walienda katika bustani ya Eden wakiwa wanataka au wakiwa wanajua Mungu asiwaone. Mungu asiwaone. Ndio maana nikasema swala la kujificha katika maisha ya mwanadamu huwa ni swala katika dhambi, ni swala linaloendelea mpaka leo. Ndio maana mwandishi kitabu cha Mithali anasema anayeficha dhambi zake hatafanikiwa. Kwa tafsiri nyepesi, unaweza ukamficha mwanadamu. Na ndivyo walikuwa wanatambua kina Adam na Eva. Walifikiri kwenda kwao wao katika mistani ya Eden kujificha, walikuwa wanataka Mungu asiwaone. Ulishawahi kujiuliza kwamba kila anapofanya dhambi mwanadamu, kwa nini hataki mwenzake ajue? Kwa nini mwanadamu hataki ajue? Lakini kwa nini anaendelea kutenda dhambi? Kwa nini? Na kuna uwezekano ukajua kwamba Mungu haoni, hakuoni, kama vile ambavyo Adam na Eva walifikiri kwamba Mungu hawezi kuwaona. Kwa hiyo ni muhimu kutambua kwamba swala kwa habari ya kujificha baada ya kutenda dhambi huwa inaendelea mpaka leo. Tambua hiyo. Na ndio maana unaweza kuwa kanisani, dhambi unatenda, uovu unafanya, zinaa unafanya, mimba unatoa, pombe unakunywa kwa siri, lakini hutaki wafahamu, umejificha ndani ya kanisa, tena kwa Pentekoste, kwa walokole. Yaani wewe miti ulioitumia kujificha, kichaka ulioitumia kujificha ni ndani ya walokole. Wenzako lina bustanini kujificha kwenye miti, ila sasa leo miti yako unayojifichia ni kanisani. Kwa hiyo kuna vitu unafanya lakini kwa siri hutaki wajue. Sasa kwa habari ya kufanikiwa kwako, mtihani. Jambo la tatu ambalo tunatakiwa kufahamu, nazungumza mambo muhimu kutambua. Jambo la tatu, Mungu alipotaka kumbariki mtu Mungu alipotaka kumbariki mtu alimtenga kwanza na dhambi. Kwa kuwa chanzo namba moja nimesema chanzo cha sisi cha kupoteza hali ya uchumi nikasema ni dhambi. Kamata hiyo namba moja. Na Mungu alipotaka kumbariki mtu alimtenga kwanza na dhambi. Kwa hiyo ndio maana tunasema ondoa dhambi. Mungu alipotaka kumbariki mtu, Mungu alipotaka kumuinua mtu, cha kwanza alimtenga na dhambi. Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa tatu. Mungu alipotaka kumbariki Abraham, Mungu alipotaka kuwekeza ahadi zake kwa watu, kwa taifa la Israeli na hata kwa mataifa, cha kwanza Mungu alimtenga na dhambi. Kwenye kanuni hiyo alimtenga na uovu. Mungu alichokifanya, alijua kwamba Ibrahimu, kuna jambo nataka kufanya na wewe, kuna mambo, pamoja na kwamba ni taifa teule la Mungu, Israeli taifa teule la Mungu, kama vile ambavyo na wewe leo wewe unaitwa taifa la Mungu kwa neema ya Kristo Yesu, umeokolewa. Ili sasa Mungu ainue uchumi wako, lazima utengwe na uovu. Usishie tu kusema Bwana asifiwe nimeokoka. No, hapana.
Mungu alihakikisha Ibrahimu anatolewa kwenye miungu ya baba yake Tera. Alijua ukikaa kwa baba yako Tera utaendelea kuabudu sanamu, utaendelea kuabudu miungu hii ya baba yako. Sasa nina kazi na wewe, nataka nikubariki, nataka nikuinue, nataka niinue uchumi kwenye maisha yako. Lazima nikutenge na hizo ibada za baba yako Tera. Askofu Yusuf kama jana alizungumzia habari za watumishi mbalimbali ambao wengine ni wasanii, nafikiri jana kama sikosei. Sasa kuna watu wanasema wameokoka, lakini ukifuatilia maisha ya wokovu bado ameungamanishwa, bado amejiungamanisha katika mila na desturi ambazo zinaambatanisha na ushetani kwenye familia na kwenye ukoo. Sikiliza nikwambie, kama hujafika hatua ukoo wenu wakatambua kwamba wewe umtengwa na Kristo katika ufalme wa Mungu aliye hai, ukaendelea kushikamana nao katika ibada zinazoendelea, katika ibada za sanamu, katika ibada za miungu ya kwenye familia na kwenye ukoo, nataka nikusaidie jioni ya leo, ni ngumu sana, ni ngumu sana Bwana kuinua uchumi wako, kwa sababu kile kitendo cha kuabudu, neno kuabudu miungu mingine kibiblia limefananishwa na ukahaba wa kiroho. Kuna wakati mwingine ndugu zangu, wewe uliyeokoka, kuna majira wakati mwingine hawatakiwi kukuelewa. Hata kama hawataki kukuelewa, kuna wakati watakuelewa kwa sababu ya wewe kutengwa pamoja na Kristo Yesu. Hata kama watakuelewa kwa sababu ya ibada zao, kwa sababu ya imani zao, lakini kuna wakati watakuelewa kwa sababu ya msimamo wa kweli katika imani Kristo Yesu. Hautakiwi kuungamanishwa na ibada zozote za kishetani za kwenye ukoo, kwa sababu wewe unataka uchumi uinuliwe kwenye maisha yako. Ili uweze kubarikiwa na kuweka uchumi, lazima ujitenge na hayo maagano na hizo ibada za kishetani kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu alipotaka kumbariki mtu aliyemtenga, Mungu alimtenga kwanza na dhambi. Na naweza nikakazia hapa. Namba 4, mambo mimi ya kutambua, dhambi ataitumia shetani kukwaria uchumi wako. Tambua hilo. Dhambi shetani ndiyo sehemu ya kuitumia kikamilifu, ya kukutoa, ya kukuharibia uchumi wako. Dhambi anajua kwamba Mungu ndiye anayebariki. Kwa hiyo shetani anachokitafuta ni kukukosesani. Shingongo kiaya hapa. Kukukoseshani. Sa. Nimepatia Senga katika ulimi. Yaani anachokitafuta ni wewe akukoseshani. She. Kiswahili hicho. Alafu nasema sisi ni Waswahili. Ndio hapo utaelewa. Ndio utajua sasa kama wewe Mswahili kweli. Haleluya. Yaani anatafuta wewe ukosane na huyo Mungu aliye hai. Anatafuta na njia nyepesi anaijua wewe ya wewe kukusanisha na Mungu ni dhambi. Anaelewa. Wewe unafikiri bustani ya Edeni alitumia nguvu kubwa sana? Alielewa tatizo liko wapi. Alielewa mwanadamu nimwendee kwa staili gani ili nimuondoe kwenye ule mtiririko, kwenye ile baraka za Mungu nimtoe, na akafanikiwa. Sasa wakati mwingine unaiona dhambi unaichekelea tu. Unatongozwa unachekelea tu. Wakati mwenyewe una maono ya kuolewa, una mpango wa kuolewa, alafu unakaa jamaa anakutongoza, wewe unachekelea tu, unachekelea tu, uelewi. Alafu unajitamba siku hizi toka nimeokoka isee, wamekuwa wengi kweli wanaonitongoza. Si yaani kwa taarifa yako shetani anaelewa. Wewe unafikiri umekuwa mzuri? Si kwamba umekuwa mzuri leo. Ni kwamba shetani anaelewa kwamba wewe mpango wako, wewe lazima utafanikiwa. Kama ni kuolewa utaolewa. Kwa hiyo jamaa anakutafutia njia ya wewe kukukoseshanisha na Mungu aliye hai. Na ukishafanya, na ndio maana unasikia majuto ndani yako. Na ukitaka ujue umewapanga wangapi. Jambo la 4, la 5, Sunday. Mambo muhimu nazungumzia la 4, la 5. Mungu alikwisha kuweka mpango thabiti wa kuiondoa dhambi. Manake mpaka neno la Mungu linatusisitiza, mpaka neno la Mungu linatuelekeza, mpaka neno la Mungu linatuonya. Manake Mungu alishaweka mpango wake thabiti. Nimeweka neno thabiti.
Kwa mwanadamu, kwa habari ya kuiondoa dhambi katika maisha ya mwanadamu. Hilo lazima ulitambue, lazima nilitambue ya kwamba Mungu tayari pamoja na yale yaliyotokea, pamoja na chanzo cha kuondoa hali ya uchumi katika maisha ya mwanadamu, Mungu aliweka mpango thabiti kwa habari ya mwanadamu ya kumtoa katika dhambi. Injili ya Mathayo 26:28, Yesu anasema mbele ya wanafunzi wake wakati wanashiriki mkate, wakati wanamega mkate. Usisome ule mstari tu kwa ajili ya kushemeza Bwana. Yesu alikuwa anautangazia ulimwengu, Yesu alikuwa anatangaza wanafunzi ya kwamba hii ndiyo damu ya agano itakayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Agano la kale dhambi ilifunikwa. Yesu anautangazia ulimwengu ya kwamba iko damu itamwagika pale msalabani, na hiyo damu itakayomwagika itafanya kazi kubwa ya kuiondoa dhambi katika maisha ya mwanadamu. Damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari, hiyo ndiyo iliyohusika ya kutuondolea dhambi katika maisha yetu ya mwanadamu. Haleluya. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Galatia kama sikosei sura 3 ule mstari wa 15 kama sikosei, anazungumzia habari ya torati na neema katika Kristo Yesu. Kwa habari ya Kristo Yesu, maana yake baraka zote ambazo Mungu aliahidi kupitia Ibrahimu tunazipokea kupitia Kristo Yesu, kwa sababu ya lile damu ya Yesu Kristo iliyosababisha ondoleo la dhambi katika maisha ya mwanadamu. Uwe na uhakika damu ya Yesu Kristo ikiondoa dhambi kwenye maisha yako, uwe na uhakika zile baraka za kiuchumi, baraka za Mungu aliye hai zitaambatana na wewe. Utainuka kiuchumi, utabarikiwa kiuchumi. Kama hutaki kuondolewa dhambi, huo utakuwa ni usanii, utabeba vya kubeba. Lakini wale wote waliosamehewa dhambi, waliondolewa dhambi, ndani yao liko tumaini, tena sio dogo, tumaini kubwa la kurithi baraka za kiuchumi katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili pia. Na ndio maana nakwambia ondoa dhambi. Tumeshawahi kuzungumza hapa. Mimi katika mambo ambayo Mungu alizungumza na mimi wakati nateseka kwenye hali mbaya na maswali mengi sielewi, Mungu alizungumza kupitia wimbo wa Eloi Eloi. Kuna wimbo mmoja wanaimbaga, ukitaka kubarikiwa lazima usimame katika utakatifu na kuomba sana. Mambo mangapi? Sasa hiyo ni ya kwangu, lakini msingi wa kanisa kwa ujumla, lazima utakatifu, usafi. Lazima utakatifu, usafi wa kiroho, lazima uwe safi. Sasa ukiweka usafi wa kiroho pembeni ukadhani kwamba utafanikiwa, subiri, kanuni ya kibiblia kwako imekaa pembeni, utapata nyingine ya jamaa. Kusudi la ujumbe wangu siku ya leo, usicheze na dhambi kwa habari ya uchumi wako. Kama unataka uchumi wako uinuke, usicheze na dhambi. Usicheze na dhambi. Acha dhuluma. Maana wengine dhambi watu wanawaza uzinzi tu na ulevi. Acha dhuluma. Acha kudhulumu. Kama ni mtu anastahili haki yake, mpe haki yake. Acha kudhulumu haki ya mtu. Na ukiona mtu unadhulumu haki ya watu, maana yake wewe ni mbinafsi. Unajiangalia wewe, wewe ni mbinafsi. Wewe unajiona unastahili kuliko wengine. Tumeshawahi kudhulumu hapa, tumeshawahi kuzungumza hapa, tukudhulumu hapa tena. Wewe fikiria, unamfanya kazi unamlipa 60,000. Unamfanya kazi anakufanyia kazi nyumbani kwako, unamlipa 60, 80. Halafu wewe fikiria tu katika hali ya kawaida, unamtapeli, unamdhulumu, eti kwa kisingizio unamwekea. Kwa nini ulivyomfanya hana akili huyo? Halafu unafunua mikono yako, Mungu niinue kiuchumi, niinue kiuchumi. Nakwambia hivi, acha utapeli. Yaani wewe ni tapeli tu wa kawaida. Kama mmekubaliana, uwe na uhakika. Kama mmekubaliana utamlipa 60,000. Kama mmekubaliana utamlipa 100,000. Lazima cha kwanza, inapofika wakati unahangaika kwa ajili yake, lazima uonyeshe kwamba unathamini anachokifanya. Haleluya. Kuna mtu kakasirika hapa.
Sema nikamwambia mke wangu nikasema hivi, tunasikia visa vya mabinti wa kazi wanaua nyonga, si wanaona watoto. Nikamwambia sawa, lakini na uhakika kwamba hata wenye watoto wanachangia sana. Unakaa naye vipi huyo? Sasa kama unamtapeli, mashetani akipanda. Yaani wewe angalia umemtapeli, sasa subiri mashetani yampande. Na utaona mtoto kamtia kwenye friji. Sema mashetani amempanda. Ninachokiamini ni kwamba watakuwepo wachache kwa sababu ya manguvu ya giza, lakini kama tunakaa nao tena kwa upendo kabisa kama watoto wetu, nina uhakika, kwa sababu Biblia inasema upendo una nguvu kama mauti. Lazima uwe na uhakika hakuna chochote kitakachofanyika kwa ajili ya watoto wako na kwa familia yako. Hiyo itakuwa ni uhakika mbele za Mungu aliye hai. Hata kama atakuwa na shida, lakini Mungu atakutetea, Mungu atakupigania, Mungu atakushindia. Unapata na milioni, unapata 800,000, unapata 600,000, unashindwa 60,000 kweli kweli. Alafu unasema Bwana asifiwe kweli. Alafu unamwambia Bwana niinue kiuchumi ili iweje? Uongeze wa kuwatapeli. Sika ninakaa hapo, ngoja nisogee. Usicheze na dhambi kwa habari ya uchumi wako. Ndilo kusudi kubwa la ujumbe wangu siku ya leo. Sababu za kujificha. Tazungumza sababu za kujificha. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa. Nimekwambia mambo matano muhimu ya kuzingatia, na nimekupa kusudi la ujumbe wangu jioni ya leo. Lakini nimerudi. Kwa nini? Sababu za kujificha. Kwa nini umejificha kanisani na uovu? Kwa nini umejificha huko nyumbani na uovu? Kwa nini umejificha gesti na uovu? Sababu ya kwanza inayopelekea mtu ajifiche ni kuipenda dhambi. Oh, umeiba? Mimi hata sijaiba. Mimi hapana. Hiyo ni sababu ya kwanza ya mtu kujificha. Unaipenda. Ndio maana hata mtu mwingine akiokoka unamwambia inabidi umwache fulani. Huyo mlikuwa mnafanya, nampenda sana mchungaji. Yaani nitaweza mchungaji kumwacha kweli? Nitaweza. Ninavyompenda mwenzio. Alafu nimetoka naye mbali. Sasa mwenzaka mbali wapi? Unaipenda. Kwa sababu kipimo cha wewe kuiacha ni kugeuza. Kama ulikuwa unampenda huyo Bwana, maana yake kibao kinageuka, unaanza kumpenda Yesu. Sasa wanakuwaje mabwana wawili kwenye nyumba moja? Wanawezaje kuwa mabwana wawili kwenye nyumba moja? Maana yake tulio wengi, Yesu alipokuja, wale tulikuwa na mawala, wale tulikuwa na mademu, Yesu alipokuja, utanisamehe kutumia hilo neno, wale wengine walikuwa na mabwana. Yesu alipokuja alipindua meza, meza akabadilika, waliokuwa ndani yetu wakaondoka, Yesu akaingia, pendo la Kristo likaingia ndani yetu. Ndio maana tukasema nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu. Huwezi kusema nakupenda Yesu wakati huo kuna Bwana yuko ndani yako na unasema na wewe nampenda. Haiwezekani, lazima aondolewe, tena bila huruma. Haleluya. Bila nini? Bila nini? Binti mmoja akasema, mchungaji, nashindwa kumwacha, najua atajinyonga. Kaambia wewe, ajinyongeje huyo? Kwa hiyo unageuka wewe mwokozi wa kumfanya jamaa asijinyonge. Mbwembwe tu. Kwa Yesu akiingia ndani yako, akizama ndani yako, sawa sawa. Na hiyo ndio ishara kwamba kaingia mwanaume huyo. Unaposikia Bwana ama Bwana, Mungu wa miungu, manake Bwana wote waliokuwepo ndani yako wote wanapiga saruti. Yesu kaingia. Utamwambia mheshimiwa, yuko Bwana mwingine amekuja. Haleluya. Mwambie nimeletewa kifurushi kisichoisha muda wake. Nina kifurushi cha mawasiliano ya mbinguni kisicho expire, kisichoisha muda wake. Wewe kifurushi cha wiki kuanzia leo basi, kifurushi cha mwezi kuanzia leo basi, kifurushi cha siku kuanzia leo basi, kifurushi cha mwaka kuanzia leo Basi nimeungamanishwa na kifurushi cha mawasiliano yasiyokatika, kifurushi cha ufalme wa Mungu aliye hai. Wangapi wana kifurushi hicho? Wangapi wana kifurushi cha ufalme wa Mungu? Yaani muda wote unapiga mambo yanakuwa. Yaani wazi, wala si kumenya nyota moja. Anasema niite na nitakuitikia. Unapiga moja kwa moja. Wangapi na kifurushi hicho? Hata tatizo unateswa na kifurushi cha wiki. Na kaka kifurushi chako unataka kukutesa. Nitumie kaka ka wiki. Sasa kakitumiwa ka kifurushi ka wiki ka huyo bwana, kameua, kameondoa. Ondoa dhambi. Usisahau kanuni hiyo. Ndoa dhambi, ndio maana kazi yako. Ndoa dhambi. Kwa hiyo kuipenda hiyo dhambi. Sababu ya pili za kuificha dhambi ni kutokuamini nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu. Kutokuamini. Yesu alishasema kwamba hii ndio damu ya agano itakayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Usipoiamini nguvu iliyoko katika damu ya Yesu ya kuiondoa dhambi kwenye maisha yako ni ngumu. Na ndio maana ziko imani nyingi zinaamini habari za Mungu, lakini watu wanateswa na dhambi. Ziko imani nyingi wanasema Mungu wetu mmoja, lakini wanaburuzwa na dhambi. Ziko imani wenyewe tumezaliwa kwenye hizo imani, tumekuwa nazo imani, lakini tuliteswa na dhambi. Ziko imani kila siku wanasali, wanaabudu, lakini katika hiyo nguvu ya dhambi inatenda kazi. Lakini ukiamini damu ya Yesu Kristo, ile Yesu aliyoitangaza ya kwamba itamwagika, hii itamwagika damu ya kuondoa dhambi katika maisha yako. Wote walioamini nguvu ya damu ya Yesu waliondolewa dhambi, wakawa huru, hawakutumikiwa tena na dhambi tena. Mara kanisani kuna binti wanasema hivi, mkanisani wote hawa mabinti wote hawafanyi ngono? Yaani anauliza swali, yaani wote kanisani hawafanyi ngono? Ungemjibuje? Nikamwambia wanayoamini damu ya Yesu hawezi kufanya ngono. Wanayoamini nguvu ya damu ya Yesu, dhambi kwao, ngono kwao imekwenda mbali. Wanaoamini nguvu ya damu ya Yesu, ngono kwao imeenda mbali nao, kwa sababu nguvu ya damu ya Yesu imeondoa hiyo kiu ya zinaa, imeondoa hiyo kiu ya uasherati ndani yao, na sasa wanasema wako huru katika Kristo Yesu, wako huru. Kama uko mahali hapa jioni ya leo, utakayeamini nguvu ya damu ya Yesu, utatoka kwenye maficho ya dhambi. Dhambi itaondoka juu yako, kwa sababu wote tunaotuona hapa tuliondolewa katika nguvu ya dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo iliyo hai. Kutokuamini. Yawezekana hata Adam na Eva hawakuamini kama Mungu anaweza kuwasamehe, kama Mungu anaweza kuwarejesha tena. Sababu ya tatu na ya mwisho za kujificha ni uteka, au kuwa katika hali ya uteka. Kuwa katika hali. Mtu anapokuwa katika hali ya uteka wa shetani, huyo mtu lazima atajificha tu, ametekwa na shetani. Uteka maana yake ni kwamba anayeongoza chombo chako cha usafiri ni adui. Ukitekwa maana yake unakoelekezwa ndiko huko huko. Wale wa vita wanaelewa. Ukishatekwa na adui yako, anakotaka kukupeleka ndo huko huko, sio wewe, anakotaka yeye, anakotaka yeye, utake usitake. Jamaa akikuteka, anapotaka kukupeleka ndo huko huko. Kwa hiyo utajikuta uko mafichoni, hata ukiulizwa utakataa. Kwa nini uko mafichoni? Kwa nini umetekwa? Waulize Israeli walipomwasi Mungu. Israeli walipomwasi Mungu, Mungu aliruhusu Nebukadneza kuwateka Israeli. Dhambi ilipoingia kwa taifa la Israeli, kwa ukaidi wao, kwa uovu wao, Mungu akaruhusu Nebukadneza akawateka Israeli, akawapeleka utumwani. Hawakutaka, lakini kwa sababu wako chini ya uteka wakapelekwa utumwani. Ukikaa, nimesema sababu tatu nazopelekea mtu akae kwenye maficho. Nikasema kuipenda dhambi, hiyo ni njia kubwa sana kwa sababu ya wewe kuipenda dhambi. Lakini nikamaliza na mbili ya wewe kutokuamini nguvu ya damu ya Yesu. Na ya mwisho ni mtu pale anapokuwa ametekwa na adui. Jioni ya leo unaweza kumwambia shetani, umeyateka maisha yangu, uhitaji kuendelea kuwa dereva wa maisha yangu. Nataka Mungu aniinue katika uchumi wangu. Ninachotaka nizungumze kwako ni kwamba kama unataka njia sahihi ya Mungu kukuinua kiuchumi, ndio maana nikasema ondoa dhambi. Hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Katika kanuni 12 nikasema ondoa dhambi juu ya maisha yako. Shetani atautumia mlango huo wa kuharibu uchumi wako. Naomba tusimame. Afichaye dhambi zake atofanikiwa. Naomba nitoe nafasi kweupe